Mheshimiwa Bwana William Samoei Kipchirchir, daktari mwenyewe bwana. Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi twakwambia kama Wakenya, ama sisi twakwambia kama wanachungwa, sisi twakwambia kama watu wa chama cha ODM. Na utege masikio usikie na uangalie kwa mitandao ya kijamii vile sisi tunatoa maoni. Usianze kupuuza Mheshimiwa William Samoei Ruto, usianze kupuuza mambo yetu yale tunakuambia tafadhali. Mheshimiwa William Samoei Ruto, ngoja nikuambie, usianze kupuuza mambo yetu vile sisi twakuambia. Mwaka wa 2027 kuanzia sasa hivi sio mbali. Mwaka wa 2027 kuanzia sasa hivi si mbali, tafadhali. Mheshimiwa William Samoei Ruto, daktari mwenyewe Kipchirchir, usikize vile mimi nakuambia, eh? Usikize vile mimi nakuambia, mwaka wa 2027 usituaibishe tafadhali, usituaibishe my friend. Hata kama kura itabaki moja, hata kama kura itabaki nusu, hata kama kura itakuwa inapita kwa hewa huko juu ibaki moja. Eh? Mheshimiwa William Samoei Ruto, usikize vizuri sana, kwa sababu sisi wana ODM iwapo tutaenda kukuunga mkono, na already tumeshaona njia na already tulisikiza kiongozi wetu wakati alikuwa anaenda kwa mchanga, vile alituambia, alituacha kwa serikali sisi kama wanachungwa. Eh? Mheshimiwa William Samoei Ruto, usikize my friend, usikize, eh? Usianze kupuuza maneno, eh? Na usianze kuignore vile sisi tuwasema na vile sisi twakwambia. Tafadhali, kwa heshima ya mbingu, eh? Kwa heshima ya mbingu usituaibishe tafadhali. Mheshimiwa William Samoei Ruto, usituaibishe. Kura hata ikibaki moja peke yake, lazima utangazwe. Mheshimiwa William Samoei Ruto, usikize, lazima utangazwe liwe liwalo, kwa sababu tumeona kuna mchezo sana katika nchi yetu. Tumeona vile viongozi wa upinzani wanaanza kuongea vitu za upuzi wakienda kwa mikutano. Hiyo ndio maana sisi twakaa chini, hiyo ndio maana sisi tuangalia, tuwasema iwapo ikifika mwaka wa 2027 kura hata ikibaki nusu utangazwe, lazima sisi twakuambia, lazima, lazima. Ndio maana wana ODM tusiende kuanza kuchekelewa. Hata ukiona pande hii mambo ya UDA, hata ukiona mambo ya UDA, watu wanaendelea kukufanyia mchezo, watu wanaendelea kukejeli wewe, wewe nyamaza tu. Lakini mwaka wa 2027 tunataka uwaonyeshe kivumbi. Tunataka wale wenye wanaenda choo kuenda kuhara mavi wahare hiyo siku mwaka wa 2027. Wale wanasikia wivu waendelee kusikia wivu, eh? Wale wanasikia wivu waendelee kusikia wivu. Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto, daktari Kipchirchir bwana, ndio maana mimi nakuita daktari wewe mwenyewe, na unasikia na unaona, na usianze kupuuza my friend, usianze kupuuza. Sisi wana ODM ndio tunaenda kuangamia, sisi wana ODM ndio tunaanza kukejeliwa vile wanaanza kukejeli vile walikuwa naambia mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga kabla hajaenda kwa mchanga, iende kawa, iende kawa, mheshimiwa Kipchirchir, iende kawa. Na usikize my friend, hakuna mtu mwingine atakwambia, eh? Hiyo kura hata ikipita kwa hewa, hata ikibaki upepo peke yake, upepo peke yake, lazima utangazwe na lazima ukuwe rais kuanzia 2027. Wale wanapiga kelele wache wapige kelele, lakini sisi tuwajua ya kwamba wana ODM tukiingia ndani mpaka 2032, hapo ndio hesabu yetu, tunapiga hesabu. Wachana na hizi kunguni zingine, wachana na hizi mende, wachana na hizi viroboto, usisikize mambo yao, eh? Vile wanapita pita kila mahali wanasema oh Kasongo, oh Kasongo, aende kwani tamu, oh Kasongo. Wewe unyamaze tu, usikize na endelee kuendelea kufanyia Wakenya maendeleo vile tumeona umeanza kufungua barabara mpaka Ukambani, enda mpaka kule Kisii, uende mpaka Western, uende zile sehemu hawajawahi pata barabara hata siku moja. Wewe endelea na kazi. Ikifika mwaka wa 2027 tutakaa chini kwa drawing board tuanze kuchora. Eh? Mheshimiwa William Samoei Ruto, eh? Mheshimiwa William Samoei Ruto, usikize my friend, tuanze kuchora tuone umefanya nini, kwa maana tunaona kuna nyumba zinaendelea kujengwa, kuna barabara zinaendelea kujengwa, kuna maendeleo tumeona unafanya. Wala hawaoni hawataona, wao ni vipofu, wala